Karibu sana mjumbe wa Kitutu Masaba. Asante.
JTM, JTM. Asante Mheshimiwa Babu Owino, kwanza kwa kutukaribisha kwa eneo bunge lako. Asante Mheshimiwa Seneta Sifuna kwa kutukaribisha kwa kaunti yako, na zaidi asante sana Apostle. Kusema ukweli, sio sana utanipata nimekaa kanisani zaidi ya dakika 45, lakini leo sijui masaa yameenda aje. Apostle, naona utaanza kuniona hapa mara nyingi. Umenikaribisha, umenikaribisha, tumebarikiwa. Na sisi hata kama viongozi wa kisiasa, sio kutafuta ufalme wa hapa chini tu, tunatafuta na ufalme wa wapi? Ule ufalme wa mbinguni unapatikana katika madhabahu kama leo. Kwa hivyo tumeshukuru na tumeshukuru sana. Mimi nitaguzia maneno mawili tu. Mwaka 2020, mwaka 2021, mwaka 2022 tulienda kwenye madhabahu tukaombewa, tukapiga magoti, hata tukalia machozi mbele ya, tukaahidi wananchi mengi, tukasema wateseka kwenda mashule, miundo msingi tutaiangalia. Tukasema baada ya ile swearing in, tukiweka Biblia chini, shida za wananchi wa Kenya zitaisha. Kusema ukweli, shida za wananchi zimeongezeka. Hatuwezi somesha watoto wetu. Mimi na watoto wanaotoka familia maskini zote zinawekwa katika maeneo ambayo yanapendelewa. Unapata shule za kitaifa inapewa milioni 100. Nikikuja hapa Babu Owino anateseka kuona vile watoto wataenda shule. Huo ndio utapeli ambao tunafaa kukemea. Hatuwezi tumia madhabahu kutafuta kura, alafu tukienda pale nje tunawatukana wale waumini. Jambo la pili, nimesikia Apostle akisema kwamba Babu Owino anaona kwamba mnapata basari, na hii basari ndio ambayo inasaidia watoto wengi Kenya kupata elimu. Mimi baba yangu alikuwa watchman, leo niko hapa kama mbunge kwa sababu ya elimu, na ndio maana Babu Owino anataka watoto wa maskini kesho wasimama hapa kama wajumbe. Lakini tunaona watu ambao wana uwezo wanapiga CDF kwamba hiyo ni pesa ya Babu Owino ameweka mfukoni, lakini ukiwauliza mara ya ngapi walisaidia mtoto maskini kwenda shule, wanakuambia hawajaiona mtoto maskini. Wale wote ambao wanapinga CDF inafaa wakuje kwa makanisa mahali watoto maskini wako, wawaulize umuhimu wa CDF. Hatutakubali hii mizaa ambayo tunafanyia wananchi. Mambo ya ahadi wakati umeisha. Hatukuchagua mtu yeyote. Badala ya kutengeneza miundo msingi vijana watafute kazi, kazi ni kuwapanga pale shilingi 1,000 kwamba ni empowerment. Empowerment ambayo tunataka ni ya kutengeneza miundo msingi ambayo hela ambazo mnasema wabunge mnawapatia bribe hongo, nyinyi ndio mnapeana hiyo hongo. Mpa. Tupeleke wangapi kotini? Tuache kuiba rasilimali za watoto wetu, tuache kuharibu taifa letu la Kenya. Tutalipigania, tutasimama na nyinyi kuona kwamba sana, na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Apostle, unasikia hizi maneno.
Hawa viongozi wote ukishawaombea uwamwagie mafuta,